Hey guys, mambo vipi? My name is Haji Hadraji. Don't forget to subscribe, share, comment and like. Leo wazee, nataka niwaonyeshe jinsi tunavyopiga kazi tukiwa huku. Tunakuwa tunafanya kazi, lakini saa nyingine inakuwa kazi sio moja, unafanya huku masaa mangapi na unabadili, unakwenda na sehemu nyingine unafanya masaa mangapi, inategemea na jinsi na mzunguko wako unavyopata kazi. Kwa hiyo leo nataka kuwaonyesha kazi ambayo kwamba nimefanya, ambayo kwamba huwa nafanya pia mara kwa mara, ni kazi ya kutoa wallpaper. Ili mtakuwa naelewa, unatoa wallpaper kwenye ukuta, kusafisha ili mtu aweze kuja kutaka kufanya upya, kuweka wallpaper upya. Kwa hiyo leo nataka niwaonyeshe jinsi nilivyofanya. Sawa wazee. So wacha tuendelee niweze kuwaonyesha jinsi nilivyofanya kama hivyo, ili mpate kujua na kuona. Kama hapo mnavyoona hivyo, huu ni ukuta ambao kwamba nilikuwa nimetoa hizo wallpaper. Kwa hiyo natoa hiyo wallpaper kama hivyo. Saa nyingine unakutana na ile kama chokaa ambayo kwamba ina vidude kama gypsum, nao unaitoa na kuangua ili uweze kubakisha ukuta ukiwa safi kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo kote huko tumetoa, na kama huku kama mnavyoona inakuwa ni ceiling board au hardboard. Kwa hiyo tumelitoa kabisa, tumelitoa. Kwa hiyo hii hapo kama hapo unavyoona hapa, hii hapa ndani panapokuwa pana kama masponji yale kama magodoro ya kwa ajili ya baridi kwenye ukuta huu hapa kwamba upo balcony. Kwa hiyo inakuwa unatoa yale ili aweze kuja kubadili na kuweka mapya kwa ajili mwenyewe anasema ameshachoka, na akiwa amechoka anakuwa anatoa uchafu uchafu. Unaweza kukuta kama vino vyepesi vyepesi unakuwa vinazunguka zunguka. Kwa hiyo unatoa yale ili uweze kuja kuweka mapya kuanza upya. Kwa hiyo anarudishia, anaweka mapya, alafu anakuja anapiga ceiling board yake au hardboard, baadaye tena ndo anakuja kuwekea wallpaper. Ukija kuona huwezi kujua. Kwa hiyo kama upande huu hapa ni ukuta wa cement, lakini ndio kama hiyo pia anapiga ile wallpaper yake vizuri. Kwa hiyo ukija inategemea na wallpaper unaipenda mwenyewe, si wajua mambo ya mapambo mapambo. Kwa hiyo kote huku kama unavyoona tumetoa pamoja, ukienda na ukiangalia pamoja na huku kote, hii ni sitting room sasa, ambayo kwamba kule mwisho ni kama vile nilivyoeleza, kama upande huku unatoa yale madude kama nilivyokuambia masponji, alafu kuna ceiling board ambayo kwamba upande ule kule nao kuna balcony ambayo kwamba ni ya kuangalia iko upande wa barabarani. Kwa hiyo kote huko tunatoa kama hivyo unavyoona. Hichi ni chumba, yaani hapa hii ni chumba na sitting room. Kwa hiyo upande huu huku ilikuwa ni chumba kama unavyoona hapo juu, umeona huu mstari huo mstari sasa ni kwamba hapa anaweka ceiling board yake, anapiga na wallpaper yake. Kwa hiyo hapa tumelitoa lile ili anataka kubadili kuweka jingine. Sasa inategemea mwenyewe kama amependa kubadili hilo ama kuweka pazia. Kwa hiyo huku ni chumba ndio imegawanyishwa na hapa. Kwa hiyo hapo ndo anakuja anaweka ukuta wake, na huku ndio sitting room kama mnavyoona. Kote huko ni sitting room. Kwa hiyo tumetoa kote hizo wallpaper, alafu unapata na ile kama gypsum unaikwangua nayo, tumetoa kote kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo kumekuwa kuko clean kabisa.
Kwa hiyo anakuja tena anaanza kupiga upya. Huwa mwenyewe anabadili kila baada ya miaka 4, mwingine miaka 3, mwingine miaka 4. Yeye mwenyewe anasema yeye huwa anabadili kila baada ya miaka 4. Kwa hiyo tunakuwa ni tenda tunazipata hizo, unakuja unapiga kazi. Hapa chini kama hivyo unavyoona raprapu hii tunaita kama ni mkeka wa mbao. Yaani baada ya kuweka mambo ya tiles na nini, hakuna mambo ya tiles sababu ya baridi. Unaweka hii, inapendezesha na inasaidia. Kwa Afrika nafikiri mnaita mkeka wa mbao, maana nimeona mara nyingi inakuwa ni mkeka wa mbao. Kwa hiyo unatandika vizuri, unapendezesha kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo ndio kama hiyo, hizo ndio kazi tunazopiga kama hivyo unavyoona. Hapa ni upande wa jiko kama hivyo tumepiga, tumemaliza kama hivyo, sasafisha kama ile hapa. Hili ni dude la kutoa moshi nje, nafikiri mtakuwa mnaelewa. Kwa hiyo wote kama kule mwisho, kama vile nilivyowaambia, inakuwa ni yale kama masponji imewekwa. Kwa hiyo unayatoa, anaweka mapya, anapiga simbodi yake vizuri, ndio kama hivyo. Hii hapa chini kama hivyo mnavyoona, hii hapa ni hiyo mkeka ambao kwamba tumetoa. Kwa hiyo sasa anabadili kuweka mimi. Na hizo wallpaper zenyewe kama hivyo nilivyowaeleza kwamba tunazozitoa ndio kama hizo hapo mnazoziona, ndio hizo hapo. Yaani hizo hapo tunakuwa tunazitoa kwa zote. Kama hii sasa hapa ilikuwa ni mtu toka aijenge nyumba, yaani anatoa wallpaper, imetusumbua sana. Yaani mtu hatoi, yaani anataka kubadili anaweka nyingine juu yake, anataka kubadili anaweka nyingine juu yake. Kwa sasa ndio tumezitoa kama hivi unavyoona hapo. Hii hapa makaratasi nishatoa karibu mifuko 18 tayari nishaitoa. Na kwa kwamba sasa hii ilikuwa ndio ya kumalizia mifuko ninayosema ndio kama hiyo plastic bag nishatoa zaidi ya 18. Ina maana unakusanya unayatia. Unaona? Kwa sababu wanakuwa ni kama hivyo, walikuwa wanapandikiza juu kwa juu, juu kwa juu, juu kwa juu. Yaani mtu akitaka kubandika nyingine sio kama anatoa, anabandika juu kwa juu. Sasa inakuwa inasumbua kama hivyo, inakuwa ni nyingi na ni kazi ngumu. Kwa hiyo tunatumia kwa kutoa kama hivyo. Tumeyatoa yote kama unavyoona. Huu upande huku ndo ulikuwa ndo namalizia upande wa jikoni, sorry, upande wa chooni. Huu ni mlango wa chooni na huu ni mlango wa kuingilia. Kwa hiyo ndio tulikuwa tunamalizia kutoa, na leo ndo ilikuwa ni siku ya mwisho. Na hii hapa ndio tunakuwa tunatumia kwa ajili ya kutoa, pamoja na hiyo mashine unaiona hapa chini. Unaiona hiyo mashine, unatia kwenye umeme, unatia maji yako vizuri, unamaliza kutia maji, kwa hiyo linatoka hapa kama lile vuke. Kwa lile vuke linapokuwa linatoka, ndio ukigandamiza kama hivi, lile vuke linapiga. Kwa hiyo ndio unapata uwepesi wa kuweza kutoa ile wallpaper kiulaini na kuwa hivyo. Kwa hiyo unatumia hiyo, unawekea, naivuta. Ukiona wakati unataka kutoa inasumbua, unatumia na hii kwa kuangulia kama hivi, yani unaipata kuitoa. Kwa hiyo inakuwa inasaidia. Hii inaitwa masikosei, hii inaitwa wallpaper remover. Nafikiri huko kama Afrika pia zitakuwa zinapatikana. Maana sasa hivi naona watu wengi pia Afrika wanatumia wallpaper kuliko kupiga rangi. Kwa hiyo unanunua wallpaper yako remover, siku unataka kutoa unatumia kama hivyo. Hii inakusaidia kwa ajili ya lile vuke, kupandika kama hivi, ile karatasi kama imeganda na gundi lile. Kwa hiyo ukiweka lile vuke likipita, baadaye ndio unaweza kunyofoa. Kama nilivyoonyesha na ile, kama ukiona ni ngumu unatumia ile neno ya kuangulia. Na kama hivyo unavyoona, hizi zote ndio tulizozitoa. Na hapa sio kama ni hizi tu.
Kwamba tumeshatupa nyingine kibao. Kwa hiyo leo ndio ilikuwa ni kazi ninamalizia. Namshukuru. Nimemaliza, nimetoa, nimemaliza, nimetoa na hiyo haya madude tunaita mkeka wa mbao kama hivyo nilivyowaelesha, nilivyoonyesha. Madude yenyewe ndio haya. Unaona? Yanakuwa ni ya chini. Baada ya mambo ya kuweka sijui carpet au kuweka tiles. Kwa hiyo hii inakuwa ni mzuri zaidi hata kwa hali ya hewa baridi, hata ukiwa na mtoto kwa kutambaa. Ingawa huku tunatumia ile heater, mimi naita heater, ama gas, ambayo kwamba inasaidia. Nafikiri unaiona ile pale chini ya dirisha, inasaidia kwa ajili ya ndani joto, kwa sababu huku ni baridi sana. Unapotoka nje ni baridi, umeshavaa makoti yako, lakini ukirudi ndani ni joto kama kawaida. Kwa hiyo hili ni jiko lote hapa tumetoa, tumebakiza ni hii hapa tiles ambazo kwamba ni za ukutani za jikoni kama mnavyojua, ni kiasi kidogo tu cha kuondoa na kumalizia. Kwa hiyo video yetu ya leo ndio kama hiyo, nataka kuwaonyesha kazi tunazozifanya sisi wengine ambao kwamba ofisini kiukweli havipandi kwa sababu kutokana na elimu zetu, au sio? Na wengine pia ambao kwamba wana elimu zao, lakini wakija huku kazi zinakuwa ndo hizo hizo. Unategemea na wewe mwenyewe harakati zako za kutafuta kazi ni kazi gani ambayo kwamba utaifanya. Kwa hiyo mimi kama mimi ndio kama hivyo mnavyoona, hizi ni kazi ambazo kwamba ninao kazi nyingine ninafanya sehemu nyingine. Baada ya masaa yangu kule kuisha, nakuja huku nimepata na tenda hii, nao pia ni kazi ambayo kwamba ninafanya, naitwa, unaendelea na hii unaifanya. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu, ninachotaka kuwaambia, maisha ni popote na maisha ni wewe mwenyewe na mihangaiko yako. Usikae ukasema mimi nataka kazi kubwa. Hapana, wewe fanya hiyo kazi uliyokuwa unaipata, hiyo kubwa Mungu akujalia itaweza kuja. Kazi ni kazi, ile mradi tonge kinywani. Umeelewa? Kwa hiyo ndio kama hivyo, hizo ndio kazi zetu, na nitaendelea kuwarekodia video tofauti tofauti ya kuhusu Sweden, na nyinyi pia mnaweza kucomment down below hapo mkanieleza mnataka niwafanyie nini, niwaonyeshe nini kwa huku Sweden, au sio? Ili niweze kufanya hiyo video kama inawezekana yoyote ile, au mnataka kujua nini, mnaweza kunijulisha, nitafanya hiyo video ili kuwajulisha. Lakini leo nimetaka kuwaonyesha kazi ninayofanya, na siku nyingine nitaonyesha na hiyo kazi nyingine pia ambayo kwamba ninafanya. Lakini kwa leo ndo hii nimetaka kuonyesha. Nafikiri mmeona, nadhani imewapendeza na mmefurahi. Kwa hiyo ninaomba ndugu zangu tusapotiane. Don't forget to subscribe, share, comment and like. Ili wewe umeona umeshare na mwenzako, na mwenzako ameona atashare na mwingine, video itaweza kusonga mbele na mtanipa nguvu zaidi na mimi ya kuweza kuzidi kurekodi video nyingine na nyingine. Nafikiri mtakuwa mmenielewa vizuri. Asanteni sana. We are friend, au sio guys? Asanteni sana. Kama ni leo ndio mara yako ya kwanza umeweza kuingia kwenye channel yangu, naomba don't forget to subscribe, na utaona hiyo subscribe kwa rangi nyekundu hapo chini, alafu na hicho kikengele ili uweze kupata notification ya video yoyote ambayo kwamba nita upload. Kwa hiyo nawashukuru sana, asanteni sana. Msisahau kushare, like and comment. Mtanieleza hapo chini nini mnataka nifanye. Nafurahi sana, shukrani sana, nawatakia kila la heri. All the best. Bye.